Mtazamaji wa Reli TV, ni Machi 8, siku ya wanawake duniani. Wanawake wa shirika la Reli Tanzania TRC wameungana na wanawake wengine duniani kusherehekea siku yao ambayo ina kauli mbiu isemayo wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Ama kwa hakika wanawake leo wamependeza, ni shamra shamra kama unavyoziona. Nimeongea na kaimu mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala kutaka kujua kwa TRC wanasemaje kuhusiana na kauli mbiu hii isemayo wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, kwa sababu ni siku ambayo dunia nzima ina appreciate uwepo na uwezo wa mwanamke katika utendaji, maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kiuchumi na hata ya kisiasa. Kwa hiyo sisi leo tuko kazini na tunaazimisha siku hii, na wanawake tumewapa nafasi waazimishe siku hii. Kuwekeza kwa wanawake hasa katika maeneo ya kazi ni kitu ambacho ni muhimu sana. Kuna sisi TRC tumekifanya sana hicho kitu, na watu wanadhani labda kuwekeza ni kumpeleka mtu mafunzo labda si Marekani. Kuwekeza ni pamoja na kumpa mwanamke nafasi kufanya kazi ambazo wanaume wanazifanya. Mathalan, tuna wanawake wanafanya kazi za uhandisi, za uhasibu na kazi ambazo ni za msingi sana, na TRC imewapa nafasi, wanafanya hizo kazi. Tunao wa meneja wa miradi, tunao wakuu wa idara, tunao wakuu wa vitengo, na huku ndiko kuwekeza, na wanafanya mambo makubwa sana. Sisi kama TRC tunayaona. Labda niseme kwanza uzuri wa treni yetu ya SGR inaendeshwa na mifumo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Inaendeshwa na mifumo, na bahati nzuri sana katika mradi huu tunapokwenda kwenye uendeshaji tumeengage wanawake wengi sana wenye uwezo, maengineer, wa technicians na hata mafundi mchundo ambao wana uwezo wa kufanya hizi kazi za mifumo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wanawake wakipewa nafasi katika mradi huu wautendee haki, na tumeona wako wengi, wengine ma project manager wanafanya vizuri. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Na sisi kama TRC ni mwajiri ambaye hapendelei jinsia yoyote. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha wanawake wazidi kuja na kuapply na au kuomba kazi zinazotangazwa na TRC.
Ama kweli TRC haina ubaguzi, wanawake mnatakiwa kuomba kazi, tukiwa tunaenda kwenye mfumo huu wa kuendesha usafiri wa njia ya reli kidigitali. Tuko sambamba na polisi reli. Je, wao wanasemaje kuhusiana na siku hii ya wanawake?
Katika siku hii ya leo ya wanawake ni siku ambayo ni ya kipekee kwetu, na kama dawati la jinsia na watoto ni siku ambayo tunajivunia kwetu kutokana na juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali katika kupambana na kuhakikisha kuwa mwanamke anajihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na kuhakikisha kuwa zile ishu zote ambazo zinamkandamiza na mwanamke kwa namna moja ama nyingine anaondokana nazo, kwa sababu kama zamani tunavyojua mwanamke alikuwa anaonekana kama mtu wa chini ambaye asihusishwa katika shughuli zozote za uzalishaji, lakini kwa sasa hivi wanawake wengi wamekuwa na mwamko, wamejiingiza katika shughuli mbalimbali za uzalishaji, wengine wamejiajiri. Na katika kitengo cha jenda kama jenda pia tunapambana kuwaelimisha wanawake kujiingiza katika shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ili kuweza kuchangia kipato chochote katika familia kwa ajili ya kujenga familia. Na pia kwa wanafunzi, watoto, bado tunapambana kuhakikisha kuwa mtoto anakuwa katika maadili mema, katika malezi na katika makuzi. Jamii yetu imeingia katika mmomonyoko mkubwa wa maadili. Watoto wengi wamejiingiza katika vitendo vya kihalifu. Kama ambao wanajihusisha sasa hivi na panyarodi, wengi unakuta ni under 18, unakuta watoto wana umri wa miaka 14, 17, 13, ambao ukifuatilia kwa undani zaidi unakuta wameacha shule, ni wale watukutu, wametoroka nyumbani, mzazi ajui anachokifanya mtoto. Kwa hiyo tunaendelea kuelimisha jamii, tunaendelea kuelimisha watoto mashuleni huko kuhakikisha kuwa wanakaa katika yale maadili ambayo yanastahili katika jamii ili kuondoa kabisa vile vitendo vya kihalifu.
Mama mlee mwanao, ndivyo ulivyomsikia akisema kamanda wa polisi Dawati la jamii, polisi reli. Afisa rasilimali watu, afisa mwandamizi huyu anasemaje kuhusiana na siku hii ya wanawake, akiwa yeye ni mzoefu wa siku nyingi kwenye shirika la reli Tanzania?
Siku ya Wanawake Duniani ina chachu kwa ajili ya maendeleo ya wanawake, ukizingatia kwenye kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema. Siku ya Wanawake Duniani ilianza tangu 1909 harakati zake. Wanawake walipaza sauti zao kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, kifedha na pia kijamii. Sasa sisi wanawake wa Tanzania tunaungana na wanawake wenzetu kwa ajili ya kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani. Wanawake wa TRC, ukifuata na kauli mbiu yetu inavyosema, tuko bega kwa bega na management na viongozi wote na wafanyakazi wengine wote kwa ajili ya kufanya kazi kwa bidii, kwa uadilifu na kulisogeza hili gurudumu la maendeleo ya TRC mbele ili tufikie kwenye malengo yetu. Kama mnavyofahamu, sasa hivi tuna miradi mingi, tuna miradi wa kutengeneza reli hii ya kati, kuibadilisha kutoka kwenye reli ya zamani ya pound 60 na kuweka hizi za pound 80. Lakini pia tuna mradi wa kimkakati mkubwa sana wa SGR. Akina mama tuko mbele sana katika hilo na shirika limetupa nafasi kubwa sana kwa kina mama. Tuna ma project manager akina mama, tuna ma project engineer wa sehemu tofauti tofauti kwenye project zetu tofauti wa kina mama. Na kama ulivyoona akina mama wengi wako hapa kwa sehemu tofauti. Tuna watu wa operations watakaoendesha hii treni ya mwendokasi ambao ni wakina mama. Tuna madereva wa treni ambao ni wakina mama, tuna mafundi wa treni, tuna mafundi wa mabehewa, tuna mafundi wa truck zetu za njia akina mama. Kwa hiyo kauli mbiu tunakwenda nayo sambamba na daima tuko mbele, hatutabaki nyuma ili kuhakikisha tunafika malengo yetu ya TRC na taifa letu kwa ujumla.
TRC ina wafanyakazi wengi wanawake wakiwa ni zaidi ya 550. Hapa nimeongea na mfanyakazi mwingine huyu ambaye yupo kitengo cha usafirishaji, naye anasemaje hii siku ina maana yoyote kwake?
Kuwepo kwa siku hii ya wanawake kwa sababu ni siku ambayo kama wafanyakazi wa TRC tunakutana pamoja, tunafurahia siku yetu, tunabadilishana mawili matatu, na pia tunatembelea pia kauli mbiu ambazo kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu, ambapo kauli mbiu pia yetu ya mwaka huu inasema kuwekeza kwa mwanamke kwa ajili ya ustawi wa taifa na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunafurahi na tunahamasishana sisi wenyewe kwa sababu tunaamini ukiwekeza kwa mwanamke umewekeza kwa jamii na kwa taifa zima kwa ujumla.
Ama kwa hakika leo ni Machi 8, siku ya wanawake, ni furaha, shamra shamra, nderemo na vifijo. Kama ulivyoona wanawake wa TRC wanaadhimisha kwa vitendo ile kauli mbiu isemayo wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kwa kweli wanawake wa TRC wanasonga mbele, kama walivyosikia viongozi walivyosema, ajira zinazidi kuongezeka kwa wanawake TRC, kwa sababu sasa hivi TRC sio tena kutumia maguvu, tunakwenda kidigitali. Sina la ziada kutoka hapa jengo la station kilomita 0 TRC Dar es Salaam. Mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine, kwaherini.